92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Wewe Stani?
Ah.
Haya mwanaume usokuwa na kifua sasa na hili kalitangaze.
Lipi?
Nimepigiwa simu na watu wa usalama wameniambia nafaa sijui kwa karibu na mama ili tufanye kazi.
Watu wa usalama?
FBI.
Yaani wewe ufanye kazi gani?
Yaani mama watu wake wa usalama kasema mtafuteni huyu anafaa, kwa hiyo wamenipigia.
Aha, kwa hiyo ndio mwisho wake ikoaje?
Fomu sasa wanataka fomu kwenye niwatumie 100,000 ili wanisajili kwenye na internet yao sijui website.
Yaani wewe ndio wanataka wakupe kazi, alafu wewe tena utoe 100,000. Kweli ina make sense?
Stani wanasili, yani kuna vitu wamenielezea wewe kwenye nchi hujui vitu Stani. Hebu ngoja nitumie afu nitakupigia.
Kwa hiyo ndio wanataka kutuma hiyo hela.
Eh.
Namba walikupigia namba gani?
Namba yao.
Yaani mwisho ngapi?
Namba za usalama wewe utazijulia wapi Stani?
Wewe nitajie.
80 64 49 mwisho huko.
Asa hiyo si namba mpya ya BWAKILA?
Eh?
Hiyo si namba mpya ya BWAKILA?
BWAKILA?
Ah.
Mtoto mimi nitakuja kumua siku Stani. Upo naye hapo?
BWAKILA sikatoka hapa sasa hivi.
Mwambie alo. Haya.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
BWAKILA. Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukula kuja kukula.
Usije ukamla kuku ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba.
Nakusikia.
Baba we.
Nakusikia.
Lombona kakwidika kinyonge nyonge popi.
Fifi cho nilonga. Fifi fifi.
Hey, hey. Babake na BWAKILA kudesimba huyo. Mmechukua kombe la mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa BWAKILA. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea? Nyumbani hapa kaliki mno unavyoongea ongea. Mmechukua kombe utaki situongea.
Hivi we mimi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
BWAKILA, unanitaka nini?
Tukana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, sungemuwa zambi.
93.7 EFM Dar es Salaam. 93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba.
Nakusikia.
Baba we.
Nakusikia.
Lombona kakwidika kinyonge nyonge popi.
Fifi cho nilonga. Fifi fifi.
Hey, hey. Babake na BWAKILA kudesimba huyo. Mmechukua kombe la mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa BWAKILA. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea? Nyumbani hapa kaliki mno unavyoongea ongea. Mmechukua kombe utaki situongea.
Hivi we mimi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
BWAKILA, unanitaka nini?
Tukana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, sungemuwa zambi.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Halo.
Yes, niambie.
Stani.
Yes.
Una taarifa we kwamba habari zangu mimi unazo?
Habari gani?
Nimenunua pikipiki unajua?
Na unasikia kwako?
Ah, nimenunua pikipiki bwana.
Sasa una leseni?
Leseni?
Eh.
Yaani ni sasa?
Ina maana kila siku serikali yetu inavyotangaza kwamba kila mmiliki chombo cha moto lazima awe na leseni. Wewe usikii?
Mbona kuna watu kibao wana vyombo vya moto na wana leseni?
Kina nani?
Wauza kahawa wanatembea majiko yao ya moto lakini leseni hawana.